Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akakemea kwa Rasuli alayhi salatu wassalam kwamba haifai kwake kuzusha jambo katika dini wala kumuongezea Allah katika sharia yake hata baadhi ya neno dogo. Akasema subhanahu wa ta'ala, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Law taqawwala alaina, lau Muhammad huyu angelitusingizia sisi tusiyoyasema, baadhi al-aqawili, akaweka katika dini hii baadhi ya maneno, si maneno kamili. Lau angelifanya hayo Muhammad huyu, la akhadhna minhu bil yamin, bas kwa hakika tungelimkamata huyu Muhammad kwa mkono wetu wa kuumeni, thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tungelimkata mshipa wake wa mitulinga akafilia mbali huko. Haya anaambiwa Rasuli alayhi salatu wassalam kwamba lau angeliongeza jambo ambalo si lile alilopewa na Allah, akafanya khiana katika risala, hashahu, hilo haliwi kwa bwana mtume alayhi salatu wassalam, ambaye anamfuata Allah subhanahu wa ta'ala, anafuata maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na lau lingetokea hilo kwa mujibu wa maneno haya ya Rabbul Alamin, angeliuawa Muhammad alayhi salatu wassalam. Halikutokea hilo, kwa maana halikutokea lile, hakuzusha. Sasa ikiwa Muhammad haram kwake yeye kuzusha, vipi asiyekuwa yeye? Vipi asiyekuwa na daraja lake? Vipi asiyekuwa na hadhi yake? Vipi asiyekuwa na mansibi yake alayhi salatu wassalam? Kwa maana ayuha nas ibadallah, kuzusha katika dini ya Allah hukumu yake ni haram. Allah tabaraka wa taala amelikemea hilo katika Qur'an aya nyingi, kwamba nyinyi mumfuate mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi msimkiuke mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samii'un alim. Enyi wale ambao mmeamini, Allah anawaita waumini kisha anawafunza adabu. Enyi wale ambao mmeamini, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, msitangulize la yeyote mbele ya la Allah na mtume wake. Allah na mtume wake wameleta dini, wameleta dini, na hakufa Rasuli alayhi salatu wassalam mpaka akawa ameikamilisha hii dini. Hakufa mpaka dini imekuwa ni kamil. Akalithibitisha hilo subhana, akasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Anasema subhana, al-yawma, leo hii, leo hii, kwa kuwa alifu na lam kwenye al-yawma lilahdi al-huduri. Hivi ndivyo wanavyosema watu wa lugha kwamba al-yawma lilahdi al-huduri, al-yawma, leo hii iliyohudhuria katika siku hii ya aljumaa, tarehe hii 9 ya mwezi huu wa Dhulhajj, baada salatu al-asri. Al-yawma, leo hii, akmaltu lakum dinakum, nimekukamilishieni dini yenu. Anasema haya ni Rabbul Alamin subhanahu wa ta'ala, anathibitisha kwamba dini kamil, dini imekamilika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema zangu. Wa raditu lakumul islama dina, nimeridhia kwenu Uislamu kwamba ndiyo dini. Wanasema ahlul ilm, na haya anasema al-Imam Malik ibn Anas al-Asbahi Abu Abdullah rahmatullahi alayhi, anasema ma lam yakun yawma idhin dina fala yakunu al-yawma dina, lile ambalo zama zile halikuwa ni dini, basi haliwezi kuwa dini zama zetu hizi. Kama wale hawakufanya maulid wala hawakusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik huyu ambaye ni shekhe wa Imam Shafi'i rahimahullah anasema lile ambalo halikuwa dini katika zama zao haliwezi kuwa dini leo hii. Naam, kwa kuwa dini ameikamilisha Rasuli alayhi salatu wassalam. Walhamdulillah, alhamdulillah, Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ayuha nnasu ibadallah, husikika wengi katika watu wakitaja kasida ya tala al-badru alaina min thaniyati al-wada' au min thaniyati al-wada' wajaba ash-shukru alaina ma da'a lillahi da' ayuha al-mab'uth fina ji'ta bil amri al-muta' ji'ta sharrafta al-madina marhaban ya rasul Allah. Kwamba kasida hii ni dalili ya kwamba masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahlul Madina al-Ansar, walisimama katika viunga vya mji wa Madina kumsubiri Rasuli alayhi salatu wassalam na Abu Bakar Siddiq wakiwa wanatoka Makka kuelekea Madina, na kwamba walipofika katika mji wao wakampokea kwa kasda hii tala al-badru alaina, kwa maana ya kwamba umechomoza mwezi kwetu sisi, mwezi wakimkusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam, min thaniyati alwadaa, kutoka katika wangwa wa wadaa. Wajaba shukru alaina ma daa lillahi daa, ni wajibu sisi kumshukuru Allah muda wa kuwa bado mtu anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wako watu wanamuomba Allah, ma daa lillahi daa, muda wa kuwa watu wako wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, muda wa kuwa bado Allah anaombwa, ni wajibu kwetu sisi kumshukuru Allah. Ayuha almab'uthu fina, ewe uliyetumwa kwetu, jita bil amri almuta', umekuja kwa jambo la kutiiwa. Jita sharrafta almadina, umekuja ukiipa hadhi mji wa Madina. Marhaban marhaban ya Rasulullah, karibu ewe mtume wa Allah. Naam, haya katika ambayo husemwa, lakini wanasema ahlul ilm, tukio hili halikuthibiti. Tukio hili halikuthibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akapokelewa na watu wa Madina wakiwa wanamwimbia kasida hii, hili halipo. Na katika vile ambavyo hubatilisha hili ni ubeti wenyewe, min thaniyati alwada, aliyetokea katika thaniyati alwada. Wanasema ahlul ilm, thaniyatul wada sio njia ya kutokea Makka, thaniyatul wada ni njia ya kutokea Tabuk kuelekea Madina. Kwa hiyo mtume hakutoka Tabuk, mtume alitoka Makka. Hii ni dalili kwamba kisa chenyewe hakikuthibiti, kinajipiga mateke chenyewe kwa chenyewe. Ayuha nasu ibadallah, hili ni katika yale ambayo husemwa. Mbali na yale ambayo yako ndani yake katika maulid, kuna almunkar, kuna mambo maovu katika hayo, kuomba asiyekuwa Allah subhanahu katika beti zao na kasida zao. Kuna kasida yao mashuhur inaitwa Burda, iliyoimbwa na Muhammad al-Busiri al-Misri. Ndani yake kuna shirki billahi al-azim, anaomba kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika aliyoyasema al-Busiri, Muhammad al-Busiri al-Misri katika Burda yake ya akrama al-khalqi, na ni kasida hii mashuhura, husomwa na watu wa bid'a kwa wingi sana na imewekewa vinanda. Burda ya Busiri, ya akrama al-khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda huduthi al-hadithi al-amami, ewe mbora wa walimwengu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili hatukhtalifiani wapiga wa maulid na wasiopiga maulid kwamba rasuli ni akramul khalqi, mbora wa walimwengu, mbora wa walimwengu walioumbwa na Allah subhanahu, bora kuliko pepo alayhi salatu wassalam, mbora kuliko Jibril na Mikail na Israfil alayhimus salam. Huyu ni Rasulullah, ni akramul khalqi ala al-itlaq. Na hii kwetu ni aqida, ni itikadi kwamba Rasul ni afdalul khalqi ala al-itlaq. Ya akramal khalqi, ewe mbora wa walimwengu, mbora wetu ni Muhammad bin Abdullah. Na akasema katika hadith, ana sayyidu waladi Adama, mimi ndiye bwana wa watoto wote wa Adam, wala fakhar, wala sijifakharishi. Na akasema la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, msinifadhilishe juu ya Yunus mtoto wa Matta, Nabii Yunus alayhi salam. Hataki fakhar, lakini yeye ni afdalu waladi Adam. Anasema Busiri, ya akramal khalqi, ewe mbora wa walimwengu, mali man aludhu bih siwak, sina mwingine wa kumkimbilia kwa kunipa kheri na kunikinga na shari na matatizo zaidi yako wewe. Haya wanayasema Waislamu wanaoifahamu itikadi yao, wanaoifahamu akida ya Kiislamu kwamba hana kimbilio Wakati wa kukumbwa na matatizo makubwa na majanga kumwelemea, kwamba kimbilio lake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? La, haya hayasemwi Muislamu. Na tukiyakata haya hatuna maana kwamba tumemshusha hadhi Rasul alayhi salatu wasallam, kwamba wewe humpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. La, tumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, lakini mapenzi yetu kwake yeye si kuchupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wewe kimbilio lako ni huyu, watu watafanya nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Aliyesema amma yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ard a ilahum ma'a Allah. Hii ni aya. Allah anasema amma yujibu almutarra idha da'ahu, au ni nani yule ambaye anamuitika aliyezongwa na matatizo, amebanwa na shida, shida zimemwandama, matatizo yamemsakama, nani amwelekee huyo? Nani ambaye anamuitika wito mtu kama huyu pale anapoinua mikono yake na kumwomba? Wayakshifu su, nani anayeondoa mabaya kwa walimwengu? Wayajalukum khulafaa al-ard, ni nani ambaye anakujalieni nyinyi ni makhalifa mnayoirithi ardhi hii kutoka kwa waliopita? Jawabu lake ni Allah, ni Allah. Ndio maana akauliza mbele, a ilahu ma Allah, yuko mola mwingine muabudiwa sambamba na Allah? Jawabu lake hapana, ni yeye peke yake subhanahu wa ta'ala. Lakini Al-Busiri anamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wanacheza wakifanya balaa zao katika maulid kwa kasda hii yenye ushirikina. Haya maneno ni maneno ya ushirikina. Baadhi ya ahlul ilmu wanasema kama hakutubu aliandika beti hizi kafa kafir, kafa kafir. Kama hakutubu kwa Allah taubatan nasuha kwa maneno haya kafa kafir. Na bado mpaka leo yanaimbwa na watu katika maulid. Sasa mbali ya kwamba jambo zima la maulid halikuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala zama za masahaba, wala matabi'in, wala atba'u tabi'in. Maulid yamekuja karne ya 4, wameshaondoka masahaba na matabi'in na matabi'i tabi'in. Tena imeanzishwa na mashia, watusi wa masahaba, watusi wa dini ya Kiislamu, ndio waanzilishi wa maulid. Ameanzisha Al-Malik Al-Muzaffar, na alikuwa akifanya mara mbili kwa mwaka, akifanya mara mbili katika tarehe 8 na tarehe 12. Kwa nini? Kwa kuwa anajua kuna khilafu kwamba tarehe gani amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuzingatia khilafu iliyopo katika tarehe ya kuzaliwa kwake, alikuwa akifanya tarehe 8 maulid na tarehe 12 maulid. Nani? Al-Malik Al-Muzaffar ni ad-Dawla al-Fatimiyya al-Ubaidiyya, Shia Rafidha. Hawa ndio waanzilishi wa maulid. Kwa hiyo mbali kwamba jambo lote na mfumo wake halikuwepo, lakini kadhalika ndani yake kuna bid'a na munkarat. Wallahu ta'ala a'lam, walhamdulillah.